Hapa kati ya kiwanja hiki cha kwenu na kiwanja hiki cha jirani yenu hakuna uchochoro.
Ina maana tunatumia beacon moja?
Kinachowatenganisha beacon ni moja.
Haiwezekani kutumia beacon moja bwana. Namna gani? Sinpai mimi sina akili. Wewe si ndio ulimwambia yule chora hapa usichore kule.
Sasa tusikilizane. Kinachowatenganisha ni ukuta, na mwanzoni ulijenga huu ukuta hapakuwa na shida.
Mimi nasema hivi mheshimiwa.
Sio kama tunaelewana.
Msikie kwanza,
Nimeshaelewana lakini mheshimiwa
Hapakuwa na, tusikilizane kwanza.
mwache amalize.
Hapakuwa na hiyo shida wakati mmeweka huu ukuta. Na haya mabati wakati yanaegemea hivi, kimsingi yalikuwa yanamwaga maji kwenye kiwanja kingine, na hapakuwa na shida.
Lakini tuliweka gata, hapakuwa na shida. Walikuwa wanaishi watu,
Maji kwa yalikuwa yanamwaga wapi? Upande mwingine.
nje.
walikuwa wanaishi watu.
Tumeelewana? Ngoja tumalizie. Kwa hiyo maji na ukuta havikuwa na shida. Ukuta ulikuwa mmejenga kulingana na kiwanja cha kwenu, kwamba hapa bwana ndio mwisho wetu sisi. Ni sawa kwa mujibu wa hati mko nayo, lakini hizi bati zilikuwa zinamwaga maji upande mwingine.
Ndio.
Haikuwa na shida kwa sababu huyu hakuwa amejenga.
Palikuwa na nyumba hapa, walikuwa wanaishi watu.
Tuelewane kwanza ukweli kwanza. Tuelewane kwanza kwa ukweli.
Haya sawa, nakusikia, endelea.
Maana huu mwezi ni mtukufu. Tuzungumze kwanza ukweli,
Haki bin haki, kweli
Endelea.
tujue haki.
kabisa.
Sawa? Kwa hiyo hapa cha kwanza tukijue, hakuna mgogoro wa kimpaka. Haupo. Sawa? Na mazungumzo yenu yote hamjazungumzia mpaka. Mnazungumzia huyu bwana kujenga juu, kwa hiyo maji anamwagia.
Mpaka tumesema beacon, tulikuwa tunatajia beacon, tunasema beacon yake iko kule koko.
Hapa mpaka wenu hapa kati ya viwanja hivi viwili hakuna chochoro.
Na huyu bwana anasema beacon moja watu wawili wanatumia. Anazungumza nini huyu?
Na viwanja hivi sio hiki tu, viwanja hivi hapa unaviona hivi naenda hivi. Viwanja hivi vyote hivi havina chochoro.
Mimi nasema hivi mheshimiwa, hii sawa bwana.
Hivi vya kwenu. Kwa hiyo hati unataka kuikataa?
Chukua hati ya mtu mwingine yoyote, tizama utakuta hivi hivi imechorwa. Hakuna uchochoro.
Tuzungumze hati hii ya kwenu.
Subiri kwanza.
Hii hati si ni ya kwako?
Ya kwangu
Sasa unataka kuikataa hiyo hati?
mimi sikatai.
Kama unaikubali hii hati, tafsiri ya hiyo hati ndio hiyo tunayokuambia.
Subiri mkuu amalize kuongea mwisho wake, msikie, alafu ukitaka kupinga au nini utapinga, au nakosea?
Ngoja nakubali. Sasa nakuuliza kitu kimoja mkuu. Nakuuliza kitu kimoja mkuu. Huyu hii nyumba yangu. Mimi sina beacon zangu hapa ya kuonesha mpaka.
Kila mtu ana beacon zake.
Sasa huyu bwana sasa kasema beacon moja anatumia watu wawili huyu. Kasema sasa kwa mdomo wake umesikia na wewe. Hii ni sheria.
Eti afisa.
Yaani iko hivi.
Ipo hivi vipi?
Nini huo upande basi wa kusikiliza ili uelewe.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza, maana ukibisha tu utakosea.
Tunakuelewesha. Mfano hichi kiwanja namba 14, si ndio?
Ya kwangu hiyo.
Namba 14 cha kwako wewe. Na hiki kiwanja namba ngapi? 13. Si ndio? Mna share common boundary ambayo ndo hii hapa. Namba 4. Ambayo hii inamuhusu mwenye kiwanja namba 13 na inamuhusu mwenye kiwanja namba 14.